Mambo ya usalama kwa barabara iko sawa, na sasa usalama iko na imerudi, na tunaomba vijana wetu tusirudie haya maneno tena. Serikali yetu wametusamee na tusirudi nyuma tena, tuende mbele, tukae na majirani kwa amani siku zote. Amani ni maisha, bila amani hakuna maisha. Kwa hivyo sasa unaona vile sasa watu wamefurahi soko kufunguliwa, kwa sababu wanaona maisha imerudi, maisha imerudi tena. Hapo mbeleni maisha ilikuwa imepotea na watu wanaanza kukufa njaa, wengine wameshindwa kwenda hospitali kwa sababu ya kukosa pesa, wengine wamelala njaa, wamechemsha hii matunda ya msituni ili wapate chakula. Matunda ya msituni ni sumu. Kwa hivyo mambo ya kuchemsha matunda ambayo iko na sumu, so pia wanaathirika kimaisha.
We must cooperate with the government in terms of sharing information. We must also cooperate in terms of making sure that we speak out about the criminals who are loitering around this valley. We've also agreed that the government officials and the security team are free with our full support to arrest all the criminals and bring them to book according to the law, so that then we can live here by peace or in peace.
Tukishirikiana pamoja tumekubaliana kwamba soko ya hapa Nginyang ifunguliwe kutoka lini? Leo. Pia soko ambayo imebaki kama Kolowa, soko kama Churo, soko ya Tangulbei, soko ya Amaya, naye pia ipate kufunguliwa ili maisha ya wananchi irudi pamoja na ikuwe kama zamani. Kwa sababu ni kwamba tusipouza mifugo yetu hatutapata chakula. Hapa Tiaty wananchi ni wakulima wa kufuga mifugo na wanatuuza mifugo ili wanunue nini? Chakula. Kwa hivyo naomba serikali kuu kwamba tushirikiane tuweke amani katika centers yetu ya Tangulbei, Churo, Amaya, Kolowa na hapa Nginyang, ili biashara ifanye nini? Inawiri. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Murkomen na governor, tutafute hiyo. Wanashirikiana kwa biashara ya kuua ndugu yake, biashara ya kuangamiza uchumi yetu. Huyo ndiye adui ya wananchi. So kutoka leo, wacha niombe tubadilike. Hakuna mtu ametajirika kwa kuua mwingine.
Tumesema hatutaki maneno wa jamaa. Mimi kutoka West Pokot tumekuwa na nyinyi tukitembea mambo ya amani, na Mungu ametujalia kwa muda huu wote wenye tumekuwa kwa hii term, mkatusikiza, hakuna eruption ya tabia mbaya imekuweko isipokuwa hii ya jana, na tumehesabu mahali tabia mbaya imetokezea, na tumeambia Matiang'i na timu yake, kama kuna kijana ama mzee ama mama address yake imejulikana, PO Box hii, amesumbua watu mpaka watu wanasema ah, akwende. Mbona msichukue hiyo mtu iwe yenu? Hata mkitaka kula nyama yake kula. Watu wamesema. Sasa ndio, na unajua ukora ni mbaya. Wanakuja kusema kwa nini? Kama mlisema ni mbaya, kwa nini sichakumalizwa? Kwa nini sichashikwa? Please, hatutaki kuhesabu nyinyi mkikufa kwa mikono yetu.
And because we need to coordinate the security of this Kerio Valley, we have agreed that we will assign a DC whose responsibility will be coordination of the three counties and working with the three county security teams. Because you know the expansive nature of the Rift Valley, sometimes the regional security team focusing on the whole of the Rift Valley, sometimes there may be a delay in terms of sharing information and so on. So we have agreed to place here a deputy county commissioner who will be coordinating with the three county commissioners and the three security teams to ensure that between that and the special formation teams that we have around here, information is shared in real time and information is handled. I have asked the leaders who are here that the peace is never brought by guns and bullets. Peace is brought about by a desire and a commitment to coexist one with another, so that they continue these conversations that we are having across the communities and across the counties, So that we can persuade our people that there is no dividend from crime. We don't want to lose any more lives. And as a result, I have requested everyone here that some of these criminals, because they are known, they say their names are known, I have given them 7 days to surrender the names and share those people with the police, or else we will go for them, because that is what will happen. We don't want this to happen in our country. I came here physically and personally with the Inspector General to say this. It will not happen. We are ready, and we are not going to play games with the stability and security of our people, because that is second to nothing. That our people living in peace, our people having a peaceful coexistence and going about their activities and engaging in everything they do peacefully is priority number one for government, and it will stay as such all the time. We'll ensure that nothing disrupts these people. And I'm even much more grateful and much more encouraged because the political leaders here have actually shown very serious and committed leadership. So we have no excuse. We will not fail. And I assure everyone we will do what we must to keep this place peaceful.